Baada ya kukaribishwa, namshukuru kaimu mwenyekiti na pia nawashukuru nyinyi wote ambao mmeweza kuhudhuria katika zoezi zima la kumwaga ndugu yetu Juma. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kuwahusia ndugu zangu ni tukio lenyewe. Tukio lenyewe bila shaka ni mauti, ni kufa. Na kufa definition yake au tafsiri yake ambayo ni nyepesi sana ni kuondoka duniani. Ndio maana ya kufa. Ingawa kuna maana pana sana ya kufa. Sasa ndugu zangu, kama vile ambavyo tumekuwa tumejenga mazoea ya kuja kusindikiza ndugu zetu mbalimbali ambao wanafariki, basi na sisi tuko katika foleni hiyo hiyo ambayo wanapita wao. Kama itakuwa sio hapa, kama itakuwa sehemu nyingine yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia, lakini jiambie leo ndani ya nafsi yako kwamba zamu inayofuata ni ya kwangu, kwamba usije ukasema kwamba unatarajia fulani atakufa. No, hata huyu alikufa leo hakujua kama yeye ndio zamu yake. Na mwaka jana nilisimama katika maeneo haya nikazungumza, nikasema unaweza ukaenda ukarudi ukaja kufia hapa. Na Juma kama mnakumbuka alikwenda nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameandikia mauti aje yamkute hapa, na amemkuta kweli hapa. Na namna ambayo kifo ambacho amekufa Juma nyote mnafahamu, ingawa yamezuka maneno mengi baada ya kifo chake, lakini kusema kweli alikuwa chaguo lake. Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila kitu. Baada ya kuwa amepanga Mwenyezi Mungu, wewe ndio unatekeleza. Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandikia aina ya kifo ambacho Juma amekufa. Usije ukaona kwamba Juma alifanya makosa kufa kifo kama hicho. Utakuwa unaingia katika kutaka kujua mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mimi na wewe kifo chetu kikawa kama cha Juma, na katika sababu ambayo sio hiyo ya Juma aliyofia, lakini kadi katika sababu nyingine. Lakini kifo ni kifo, kiwe cha aina yoyote, kifo ni kifo, lazima ukae ujue kwamba utakufa. Kwa hiyo mipango ya dunia ipo na tunahimizwa kuendelea nayo, lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukipe nafasi kubwa zaidi ni maisha ya kesho. Ndugu zangu, maisha ya kesho yapo kwa imani yetu sisi na yanaendelea, na huko tunakokwenda, kama ukujiandaa katika maisha haya ambayo tunaishi hivi leo, huko unakokwenda ni maisha magumu mno. Tumuombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu Juma kwa hali na mali, kila mtu kwa nafsi yake amuombee ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amsamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alimuumba na Mwenyezi Mungu ndiye alipanga na aina ya kifo chake. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hiari ya kumsamehe au kumwadhibu. Sasa sisi tusiwe sehemu ya watu ambao tunaenda kuchochea kuadhibiwa kwa Juma. Sisi turudi tuanze kumwombea dua na kumwonea huruma Juma huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu akimpokea amsamehe dhambi yake aliyoifanya mara ya mwisho na zile zilizotangulia, na akamweka katika sehemu ya salama. Leo sisi tunamwombea Juma, tunamwonea huruma, na sisi Mwenyezi Mungu atatutafutia watu, sisi tukiondoka watatuonea huruma pia. Kwa hiyo tuwe serious sana ndugu zangu, tuanze kujipanga kama nilivyosema katika safari ya mwaka jana, tulikuja kumzika ndugu yetu, tujenge fikra. Kujenga fikra maana yake ni kuanza kufanya mipango ya kuweza kuwekeza katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unaishi, huwezi kujua lini utaondoka. Kwa hiyo lazima ufanye mipango ya kuwekeza katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kufanya amali njema na kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, kwa sababu kifo hakiepukiki. Kifo lazima kije na lazima ufe, lakini vitu viwili ambavyo unaweza kuvifanya ni kuweza kufanya amali njema za kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia jambo la pili ni kuomba Mwenyezi Mungu akufishe katika kifo kilichokuwa kizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa naomba nitoe nasaha zangu kwa namna ambayo nimeona misiba ikitokea tunakuwa katika hali gani. Sisi kama Watanzania na ndugu zetu wengine ambao tumekuwa nao jirani, hivi vifo vinavyotokea, hebu tujaribuni sana tusiwe ni sababu ya sisi kuwa ni fitna katika kifo. Kuna watu wanatumia vifo kufarakanisha watu. Kuna watu wanatumia vifo kuweza kutrendi. Kuna watu wanatumia vifo kwa manufaa yao binafsi, wanajua wenyewe. Na hili nimeliona tangu limetokea katika vifo vingi. Kunapokuwa na kifo tu, msiba, basi kunakuwa na vuguvugu la maneno mengi na mambo fulani ajabu sana ambayo mpaka unashangaa, hivi huu ni msiba au ni nini? Hebu jaribuni tuwe kitu kimoja, na hasa tuogope inapotokea misiba, tuwe tunauoga, tunamuogopa Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi zetu. Mtu anapofariki tuogope, kwa sababu hayo ambayo unayafanya wewe leo, Mwenyezi Mungu lazima atakulipa, na siku ambapo wewe utakuja kufariki na watu watafanya vile ambavyo wewe unafanya leo. Lakini jaribuni kuwa wakimya anapotokea misiba, jaribuni kutoa ushirikiano wenu anapotokea misiba, jaribuni kuwa kitu kimoja anapotokea misiba. Usiwe wewe ni sehemu ya fitna katika hali ya msiba, kwa sababu msiba sio sherehe, msiba ni kitu cha huzuni, na hao wanaofariki ni ndugu zetu, kwa sababu sisi ni society ambayo inaishi pamoja. Tanzania, Watanzania ambao tunaishi Italia ni society, tunaishi pamoja kama ndugu, haijalishi umetoka wapi, umetoka wapi, umetoka wapi, lakini sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama inatokea matatizo kama haya, nilikuwa naomba sana ndugu zangu, usiwe ni sehemu ya matatizo. Jaribu kuwa ni sehemu ya mtu ambaye anajenga, usiwe ni sehemu ya mtu ambaye anabomoa, kwa sababu kuwa katika hali kama hiyo unaenda kuchuma hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku wewe utakuja kupata matatizo kama haya ya kifo, alafu watu watakuja kufanya masiara, na hiyo ni farakano zaidi kuliko ambavyo wewe umeweza kuifanya wakati ukiwa uko hai. Kwa ndugu zangu, nilikuwa naombeni sana turudi nyumbani tukishamaliza mambo yote au shughuli zote za hapa, lakini tuondoke na fikra kwamba sisi tumekuja duniani tunaishi, lakini sisi tuna mwisho, lazima tufe na tutaondoka hapa duniani. Kwa hiyo tuanze sasa kufanya mpango mzuri kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, ili tunapokwenda huko maisha yawe ni mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na ambao wengine ambao sio Waislamu, kwa mujibu wa imani yangu, haya ndio ambayo nimejaliwa leo kuweza kuwafahamisha na.
خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.